Coach Boniface Mkwasa, kunako siku ya leo bana, ningependa tuzungumze kidogo, tuambie makocha kwenye ligi yetu hususan makocha wa kizawa hawaonekani wakiwa wanafanya vizuri sana. Hebu tuzungumze hapa, changamoto hasa iko upande gani labda, na wewe hili unalizungumzia vipi?
Sasa inakuwa kidogo vigumu kuweza kusema changamoto ni nini, kwa sababu swala la kocha ni uajiriwa. Kwa hiyo inategemea na management ya kama kuna kocha anakuwa na management yake au anakuwa kocha mwenyewe ana management, anategemea tu pengine kutafutwa ili kufanya kazi. Lakini pia ni kwamba nafikiri makocha wa kuna mentality tu kwamba kuamini makocha wa kigeni ambao wakati mwingine wanakuja hapa hata hawaelewi ABCD za football, lakini tu kwa sababu ni mgeni basi kila timu inataka kufuata ule mfumo au namna ambavyo wanaweza wakawa na mtu mgeni kwenye timu. Na wakati mwingine na sisi kama tunapewa nafasi wazawa, basi pengine na sisi pia tunakosa wakati mwingine kujiamini kama tunaweza, na matokeo yake pengine matokeo mazuri ya hayaji. Na hiyo inasaidia sasa mchezaji pengine kocha pengine kuto kujiamini, na matokeo yake sasa anaonekana kama hawezi, na kama hawezi mmoja basi anaonekana kama wote hawawezi. Lakini kwa maana yangu mimi ni kwamba kocha mzawa anapokuwa na wachezaji ambao wanaweza, wanapambana, wanaweza kupata matokeo. Tunaona mfano sasa hivi kwenye mashindano ambayo yanaendelea ya CHAN, Madagascar wana kocha mzawa na finalist mwingine ambaye ni Morocco wana kocha mzawa, na tumeona nchi nyingi zimekuwa na makocha wazawa, na tumeona nchi nyingine ambazo zimekuwa na makocha wa kigeni hata kutoboa kwenye makundi wameshindwa kutoboa. Nadhani ni namna ambavyo anavyopokelewa kocha mzawa na ule ushirikiano ambao unatakiwa kupewa, wakati mwingine apewe yule ushirikiano mzuri. Unakuta wakati mwingine unaweza kuwa kocha mzawa anapewa timu, lakini unakuta kambi ya timu sio nzuri, posho za wachezaji inakuwa hakuna, selection ya wachezaji wanachaguliwa tu kiholela. Sasa huwezi kuwa na timu nzuri na mwalimu kocha mzawa hataki na timu kama hiyo, hawezi kufanya vizuri kwa sababu hata hana hata uhuru wa kuchagua wachezaji ambao anawataka yeye.